Vipi unazungumziaje jezi ya mnyama bwana?
Mimi Yanga, jezi ya mnyama nzuri. Jezi ya mnyama nzuri. Mimi Yanga. Sitaongea ukweli. Jezi nzuri, imeshepiwa hata ukivaa na kukaa imependeza. Jezi ya mnyama nzuri.
Ya Yanga.
Ya kawaida. Ya kawaida. Mfano umeiona jezi ile pale ya yule jamaa alovaa. Ya yule jamaa umeiona ile jezi ya Yanga ile pale ilivyoshepia ile. Tuongee ukweli uasilia ile jezi umeona ilivyoshepia? Hata kwenye kola, kwenye mikono, umeiona ilivyotengenezwa ilivyoshepia. Yaani ile wameitengeneza kwenye quality wa hali ya juu. Lakini hii hapa hii ya kawaida.
Baba Cholo Hii hapa hii.
Huyu mwana Yanga lakini hajawahi kununua jezi. Toka Yanga itoke jezi. Sawa? Awe hawezi kujua uchungu wa hela. Hajawahi kununua jezi.
Yeye anazungumzia ubora.
Sio ubora. Huyu Yanga lakini hajawahi kununua jezi. Hawezi kujua ubora bila kununua jezi.
Tusiongee ushabiki, tunaongea uasilia, tusiongee ushabiki. So mimi tu, watu wengi hata kwenye mitandao nasema mwaka huu sio jezi sio nzuri. Sio kama tuseme yani wametutengenezea kwa sababu tutavaa. Ushanielewa? Lakini katika jezi hii ya Yanga na ile ya Wismo ile umeicheki ile jinsi ilivyo, hata kola yake ilivyotengenezwa imeshepiwa vizuri. Yaani hata ukivaa mtu unaona kabisa ile jezi imekaa vizuri. Lakini hii hapa sio nzuri.
Jezi ya Yanga sio nzuri.
Sio jezi ya Yanga. Yaani kwa msimu huu wametengeneza sio nzuri, sio quality.
So quality.
Sio quality.
Lakini ya Simba umepiga saluti.
Nzuri, tusiongee ushabiki, tunaongea ukweli. Yaani nzuri hata kwenye kola yao shape ile ya Simba imekaa vizuri. Yaani hata ukivaa hivi inakaa vizuri. Lakini sasa angalia hivyo kaa jinsi ilivyo. Hata wewe mwenyewe unaona kwani kibaya tunakiona bwana na kizuri tunakiona. Mbona kuna wachezaji wa Simba wazuri tunawaona, japokuwa Simba huipendi, lakini unamuona kabisa yule mchezaji yule ana quality mzuri. Na huyu mchezaji huyu hata kama wa Yanga mbaya unamuona yule mbaya. Lakini kwenye ukweli tunabaki pale pale kwenye ukweli.
Jezi ya Yanga mbaya.
Wewe unanilazimisha niseme mbaya. Nakwambia kwenye quality, yani ya msimu huu tofauti na msimu wa jana. Lakini kwenye mara nyingi jezi za Yanga nzuri zinakuwa zile ambazo kwenye makundi wakiweka 16 bora zinakuwa nzuri sana, zitengenezwa vizuri sana. Labda tuone hiyo itakuja.
Sasa tumalize kusema ni mbaya.
Wewe unalazimisha sasa niseme mbaya kwa sababu hizo ni biashara za watu. Hizo ni biashara za watu, huwezi kusema mbaya.